Mwili wake hapa tunaona ubavu wake huu kuna tatuu ambayo imeandikwa Tete Melody, chini imeandikwa Nenga TZ. Yani tatuu ya Nenga iko katika mwili wake. Je, wewe Mtanzania, hii ni kwako. Kama unaweza kumtagi Billnass katika hii post hii aipate, basi uwanja ni wako. Mambo ni aje? Mambo vipi? Mimi unanifahamu kama cruzmastory kutokea brand moja tu mjini hapa ni Didas TV. Sasa leo tutakuwa na moja kati ya exclusive interview na moja kati ya kijana ambaye anatokea nyanda za kusini. Huyu nasikia huko kusini ana balaa lake. Sasa mimi nisiwe mtu wa kumaliza maneno. Pale YouTube tunatumia kama Didas TV. Bwana, kazi nzuri, vitu vizuri, usiache kutufuatilia. Maswali yoyote ya kiburudani basi brand moja tu mjini Didas TV. Kijana, mambo vipi?
Fresh vipi brother?
Salama. Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama Tete Melody.
Hapo hapo kwenye Tete Melody. Tete Melody hili jina limetokea wapi kwanza?
Hilo jina limetoka I say zamani nilikuwa naitwa Melody, yani nilikuwa naitwa tusema kwamba nitacheka sana.
Hapo hapo tutacheka. Unajua kila msanii au kila mtu ambaye anafanya tasnia ya mziki waga anakuaga na jina lake ambalo linamtambulisha kote. Sasa mimi bado nataka nijue hii historia ya jina la Tete Melody, au ilikuwaje ukasema bwana Tete hii ungane na Melody basi itakuwa ni jina la kisanii?
Zamani brother, mimi nilikuwa naitwa, kwanza nilikuwa naitwa Peter. Lakini nikaja kubadilisha dini. Nilikuwa naitwa Peter Teja kipindi hicho. Wengi nafikiri wananifahamu Peter Teja. Lakini baada ya kuingia kwenye sanaa, kubadilisha dini, nikabadilisha moja kwa moja ile Peter nikaitoa. Sasa hivi mimi naitwa Abduli. Watoto wanifahamu, lakini kwa jina ambalo linafahamika zaidi sasa hivi. Kwa hiyo nikatoa ile Peter nikaweka Tete. Umeona, nikaitwa tu Tete Tete, baadaye nikaona mbona ni kwa nini sengezee tu Melody? Umeona? Na watu wengine walikuwa wanafikiria mbali sana. Wakaniita tu Melody Melody Melody, basi nikaendelezea tu kuita ile Tete Melody basi. Ndio jina lilipoanza Tete Melody TZ, Tete Melody TZ ndio mpaka sasa hivi mashabiki wanatumia kuniita Tete Melody basi.
Tete Melody TZ. Hivi kuna uasilia au kuna uhalisia wowote kwamba huwezi kutoboa kimziki ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Mziki ni mziki bahati, kama unavyojua brother, mziki ni bahati. Naweza kufanya kitu kizuri. Leo hii naweza kusema kwamba tunamjua Misso Misondo sasa hivi kwa mitandao ya kijamii anavyosumbua, na mimi pia nipo kule kule kusini. Sijajua mimi bahati yangu itadondokea wapi, of course. Yeah.
Umesema hujui bahati yako itadondokea wapi. Nataka kufahamu, unajua nataka nikurudishe kidogo kwenye historia yako nyuma. Wengi ukiwauliza kuhusu music watakwambia nilivyokuwa mdogo mimi nilikuwa naimba imba, mwingine akasema bwana mimi nilitest sejini ikaenda. Historia yako ya muziki imebebwa na kitu gani?
Historia yangu ya muziki nimeanza tangia mdogo sana. Yaani mdogo tena mdogo mno. Na muziki mimi naupenda kutoka damuni. Damuni kabisa muziki umeingia kutoka damuni. Najua kwamba ndo kipaji ambacho kitachonisaidia mimi pamoja na familia yangu nyumbani, wazazi wangu, kwa sababu mimi sijasoma. Unaona, mimi ni elimu tu za mtaani mtaani pale. Mwenyezi Mungu tu kanisaidia na kanipa kipaji cha kuimba, inabidi nipambanie kipaji changu, na nashukuru watu wananisimamia katika kazi zangu, mameneja wapo, kuna meneja wangu ananisimamia anaitwa Sabi Boy, Sabi Tena, yuko pale pale Somanga, duka la vipodozi. Nashukuru ananipa support kubwa sana, na kuna brother wangu pia, brother Mtweko Shaweji, ambaye ananipa support kubwa sana. Hao ni watu ambao nawategemea, na kuna support kubwa sana hapo hapo Somanga, wana Somanga pia wananipa support kubwa sana. Na nyumbani pia nilikotoka huko kabisa Ndanda, ananipa support kubwa sana pale Ndanda. Support kubwa sana of course kwa Breezy kaka yangu, na kuna washikaji tu mbalimbali, kuna Blati, kuna Olamide.
Ya, yote ni support. Umesema uko nyumbani, nataka nijue. Unajua kuna mtazamaji ambaye anatazama Didas TV akifikiria huyu amesema nyumbani, je, uko nyumbani ni wapi? Sasa hapa nataka nijue wewe ni mkazi wa mkoa gani, umezaliwa wapi na hadi hivi sasa makazi yako yako wapi?
Mimi ni mtu wa Ndanda Mwena. Makazi yangu sasa hivi yako Somanga, kwa sababu ndo nimekuja kufight pale Somanga Kilwa. Ila nyumbani kabisa Ndanda Mwena pale ndo napotokea kabisa. Nisema makazi kwa sasa hivi niko Somanga pale.
Na kuna mtu anakutazama anafikiria, jamani, mbona kama hii interview inafanyika Dar, afu huyu kijana akasema anatokea kule Somanga. Hivi Dar es Salaam wewe ni mkazi mwenyeji au Kuna misha ambayo unakuja kufanya?
Mimi huku mara nyingi sana nakuja kuja kurekodi nyimbo. Nakujaga tu kuja kurekodi, kuna ma interview tunakuja kufanyaga, na siku nyingine nakuja kuwatembelea tu wasanii wenzangu kwa sababu tunapenda sana kupeana support wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inakuwa hivyo, tunamisiana tu. Pale ninapokuwa na kazi yangu mimi nakuja kufanya, wakiwa na kazi yao Tete njoo angalia huku, twende tupeleke tu studio ukanielekeze baadhi ya vitu fulani hivi, nakuwa nakujaga hapo, kama kuna kitu fulani umekosea naweka sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, nakuwa hivyo.
Ya, tukirudi katika game ya mziki wa Bongo Flava bwana, kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na wanatisha kweli. Nikisema unitajie listi yako ya wasanii kama watano hivi ambao kiukweli wewe unasema hawa jamaa sina issue nao, hawa jamaa wanajua.
Hey brother, mimi katika wasanii ambao nawakubali sana na wanajua, mimi simpingi brother Billnass, Nenga TZ na mke wake, yani kama walijuana vile, kwa sababu hao watu nawakubali sana na wanaimba sana, wanaimba na wakubali mpaka basi yani. Yani ndo wasanii nawakubali mimi Tanzania hii basi.
Ya, kwa Tanzania umesema kwa unamkubali Nenga Billnass pamoja na mke wake bibie Nandy. Nje na hapo bwana, hao ndo unaona Watanzania hapo unakubali. Na kuna mziki aina ya singeli. Hivi wewe sio msikilizaji mzuri wa singeli?
Mimi singeli sio msikilizaji. Sio msikilizaji wa singeli, na singeli mimi sizielewi brother. Sizielewi hata kidogo. Yani unafuu kidogo, yani hip hop nazielewa kidogo. Sio sana, lakini kwa muziki naoelewa mimi Bongo Flava. Bongo Flava naelewa sana.
Kuna jambo umesema kwamba singeli uielewi, wakati tukijua watu ambao wa Mtwara kule Walindi bwana, huu ndo mziki wao huu, wakina Misomisondo wametokea kule. Hivi imekaaje kwa kutoelewa huu mziki?
Mimi muziki wa singeli siuelewi tu kiufupi. Yaani siuelewi tu singeli. Siwezi kaelewa. Ila tayari ushakuwa muziki kwa sababu hizo kazi za singeli kuna watu ambao wanaupenda muziki wa singeli ile pale, na kuna wengine wanapenda sana muziki wa Bongo Flava. Singeli hawazielewi. Hawazielewi hata kidogo yani. Ndio kama nilivyopo mimi. Mimi singeli sizielewi. Sizielewi kabisa.
Hivi kwa hivi sasa ikatokea mtu akakwambia bwana, kijana wangu twende kwa Isukizi tukarekodi. Ila akakwambia kuna wasanii wote wanaoimba Bongo Flava. Mchague msanii mmoja tu ambao ungie naye studio kwa Isukizi.
Anapo msanii mmoja wa singeli anasema.
Sio singeli yoyote tu.
Yoyote hapo kwa Stukizi. Huyo huyo request tu my brother Billnass Bilnenga basi. Ndo msanii ambao alikuwa na ndoto naye kufanya naye kazi. Hata kama nikikutana naye leo, nikikutana naye hapa pu, nitamwambia brother, mimi 1 2 3 mdogo wako hivi na hivi basi. Nimekaa nitasema inshallah Mwenyezi Mungu.
Ya, kupitia kamera na mic ya Didas TV umesema msanii ambaye unamkubali zaidi ni Billnass. Nataka ujumbe kwa Billnass. Unajua Bill Nenga hii interview itamfikia. Je, ni kitu gani ambacho unafikiria kumwambia Bill Nenga? Billnass kwa muda huu interview itamfikia.
Mimi Billnass ningependa kumwambia tu kwamba the best mdogo wako. Mimi namkubali sana sana tena sana. Yaani kama utamfikia ujumbe huu tena umfikie kabisa, ajue kwamba kuna mdogo wangu ananikubali. Mimi namkubali Billnass kupita maelezo kakaangu, sikufichi. Unaona hili jina. Kuna Tete Melody hapa. Alafu kuna Nenga TZ.
Hebu inawezekana kwamba ukatoa koti kidogo hivi kwa mbele hapa nione vizuri zaidi. Yaani ukatusaidia kutoa koti tuone kwamba mbele tu hapa hivi vifungo tu vya mbele au utalivua lote, tattoo ionekane vizuri katika kamera. Kwamba hii imekuwa kama exclusive, miss kutegemea kwamba unamkubali kiasi hiko hadi katika mwili wako utakuwa umecontain tattoo. Ya, mtazamaji wa Didas TV bwana, huu ni kijana ambaye anaitwa Tete Melody, anatokea nyanda za kusini huko Mtwara huko maeneo ya Lindi huko. Na hapa bwana nilikuwa nafanya exclusive interview naye, akasema katika wasanii ambao anawakubali zaidi ni Billnass Nenga. Na katika mwili wake hapa tunaona ubavu wake huu kuna tattoo ambayo imeandikwa Tete Melody, chini imeandikwa Nenga TZ. Yani tattoo ya Nenga iko katika mwili wake. Je, wewe Mtanzania, hii ni kwako, kama unaweza kumtagi Billnass katika hii post hii aipate, basi uwanja ni wako. Tete Melody, hongera sana. I hope kwamba Billnass utamfikia bila shida yoyote, kwa kuwa hili jambo tumewachia Watanzania wenyewe na tu kweli tumeiona katika mwili wako. Na sitaki kwanza tuame katika hiyo topiki ya Billnass.
Nataka nijue ni kitu gani ambacho alikifanya Billnass kwa akakuvutia zaidi, aina yake ya mziki, kila kitu chake ukafanya wewe uvutiwe na Nenga zaidi.
Kuna mziki mmoja hivi ule unaitwa kamshirikisha TID ligi ndogo, inaitwa nini ile inaitwa sasa kidogo, inaitwaje ile ndogo, inaitwa hiyo ligi ndogo yeah.
Tuendelee tu.
Kamshirikisha TID ile nyimbo, nikisikiliza kuna vitu kavitaja mule, alafu kuna maelezo yani kusema kwamba nimekaa nimesikiliza maelezo ambayo aliyoyatamka brother kaniingia kichwani, na mimi napitia so kama zile, napitia so kama zile ambazo alizozielezea mule, kwa nimekuwa na kila sababu za kumpenda, kwa sababu yani kasema kwamba katoa ushauri mule, kaelekeza baadhi ya vitu kupitia sanaa yake, na mimi pia napitia huko huko changamoto ambazo naweza kukutana nazo mimi. Sasa nakuwa naelewa, yani naelewa kimazingira fulani, kwa sababu kweli mimi brother napitia changamoto kubwa. Changamoto kubwa napitia mimi, afu sitoshe mimi ankami ndo naanza kimziki. Wenzetu huko pia wanaimba pia, wanaimba kabisa. Ila utakuta wasanii wengi, wasanii wanakuwa wanaleta kichuki kisipo na sababu yoyote ile, maneno mtaani, unasikiliza maneno ya watu wanaongea fulani, wanagombanisha. Sema nakuwa naumia sana kwa sababu mimi na mtu napenda ushauri, afu pia napenda kukaa na wasanii wenzangu kama underground, kwa sababu hatujui leo au kesho kwamba yupi ambaye atatoka, kwa sababu siwezi kwa nafasi kubwa kwamba mimi ndo nitafika kimziki yani faster, yani kwa sababu mimi sijui Mwenyezi Mungu kanipangia kitu gani. Siwezi kumdharau huyu, sijajua kesho atakuwa nani hapo baadaye. Umeona? Afu kila mtu na moyo wake. Umeona? Inawezekana akanisaidia mimi huyu huyu ambao namdharau. Umeona? Siwezi kusema ni vimbe bado sijafika kimziki. Umeona? Kwa nahitaji support kubwa sana, tena kubwa sana. Afu pia mtu wa kushauriwa, napenda sana ushauri, nielekezo baadhi ya vitu. Mimi kuna vitu ambavyo vingine sivijui kimziki. Na kuna watu wa karibu wananipa ushauri na kwa nauzingatia ule ushauri wao. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho najivunia.
Na hapo naomba tuongelee kidogo, japo sio kwa sana, kuhusu hadi hatua au hadi ukaenda ukaichora tattoo, yani zile process zote. Je, kichwani ilikuwaje, ulifikiria nini hadi ukaenda kwa mtu wa tattoo akakuchora, na baada ya kuchora your feelings ilikuwaje kuwa na tattoo katika mwili wako ya mtu ambaye unamkubali zaidi?
Mimi kipindi bado sijajulikana yani kidogo hapa sijajulikana ndio. Lakini sijajulikana hata kufika kwenye ngazi fulani hivi. Zamani ilikuwa naitwa, yani ndio kipindi nyimbo imetoka ile Billnass ligi ndogo na TID ilipo naitwa, na mimi nilipo naitwa Nenga. Hadi nyumbani leo Ndanda wananiita Nenga. Kwa nikiingia tu pale Nenga, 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 wananiita Nenga. Sasa mwanangu umefanana sana Billnass. Umefanana naye sana wangu da. Kutana naye wangu sijui nini na nini na nini. Afu na isitoshe brother nimemkubali sana na mimi pia namkubali. Na mtu anavyoongea vile na kuwa napata furaha fulani hivi, nakuwa na fly fly kinani na fly kinoma. Sikutegemea. Na kweli napita sehemu, baadhi ya sehemu kuna watu mbona kaka kafanana na mume wake Nandy, nakuwa napenda, nakuwa na enjoy mimi mpaka unanikuta tabasamu fulani, nakuwa napenda, ninakuwa na fly. Kafanana naye lakini sio sana, kuna wengine lakini sio sana, lakini kafanana naye. Hivi leo nimekaa ofisini kwangu naweza nikaweka picha hapo Billnass. Wengi wanakuja pale, picha umepiga wapi? Wananiuliza picha umepiga wapi? Ni picha nimepiga sehemu fulani, lakini kuna marafiki zangu pale pale, yule sio yeye, wanakuwa wanabisha, hamna yeye, hamna yule sio yeye, yule mume wake Nandy, hamna yeye. Nakuwa nabisha paka mwenye kwa kwa nini mimi mtu nimefanana naye kivipi yani, nakuwa na nimekuwa yani nakuwa mwenyewe nakuwa na furahi sana. Kwamba vipi siku yake nikutana naye brother Billnass, mpaka akanikuta siku kusema siku nikienda kuchora mwili wangu nitaandika jina langu, alafu mwisho wa siku chini nitaandika Nenga TZ. Iko kitu nilipanga tangia muda mrefu sana, tangia muda mrefu sana, tangia mwaka juzi sijui. Iko kitu nilichokipanga.
Na hii tattoo ina muda gani tangu ichorwe?
Hii tattoo saizi na kama sijui siku si leo siku ya tano leo.
Siku ya 5.
Siku ya tano kwa sababu mjini nimeingia majuzi juzi tu hapo. Na leo na siku kama siku ya tano hivi.
Cha kwanza niseme ni kitu kizuri zaidi, na napenda kufahamu kuna swala uliongea kwamba ulikuwa wanakufananisha na msanii Billnass, nje tu ya kumkubali, nje ya kumchora tattoo, ila bado watu walikuwa wanakukompea wewe na yule pale. Hivi katika kufananishwa kwenu ni kitu gani ambacho umenufaika au ni kitu gani ambacho umesema kabisa da, katika huu ufanano kikweli mimi namshukuru Mungu kitu fulani nimekipata?
Kwa sababu Kuna watu ambao walikuwa wananifuata wananipa ushauri kwamba tumia hii chance, nitumie kama mdogo wake sijui nini, tesa tesa kwenye mitandao ya kijamii huko. Mimi nilikuwa naambia kwamba siwezi kutumia hiko kitu kwa sababu kuna watu wengi sana, wengine mfanana na Diamond, sijui wengine mfanana sijui na Konde Boy, wengine mfanana sijui na Jay Melody, wapo Tanzania hii. Lakini wakisema wafanye hivyo, kuna wengine wakifanya hivyo sometimes wanakuwa wanapotea, umeona, kimziki. Lakini mimi nafanya mziki, afu na isitoshe huyo mtu nimefanana naye kweli, sikatai, huyo mtu nimefanana naye. Kuna watu ambao wengi sana, tuseme sijui bilioni, sijui milioni, sijui huko, kwa sababu wengi wengi brother, wengi wengine bila hata kuambia mimi nimefanana na mtu fulani, lakini tu wanakuwa wanatonyana. Mimi kuna sehemu nilisimama kwa wauza maandazi kule kule maskani juu tu nilisimama hivi. Hapo ndio siku waliongea watu, mimi mpaka mwenyewe kanijia furaha, yani nikawa na fly na fly kinoma ndani ndani. Watu mimi sikutaka kusema kwamba labda nimewasikia hivi. Wakawa wana kama wanakonyezeana. Da, ule mtu da, ule mkaka kafanana na mume wake Nandy. Umeona? Mimi nikawasikia. Kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa naye pembeni pale, nimemwambia sikia huko. Lakini sio sana. Kafanana naye, mbona tu akigeuka hivi. Kafanana naye sana ule mkaka ule pale. Mimi nikawa na fly, nilitamani hata sehemu ile pale nisitoke. Afu sema ilikuwa barabarani pale kuna magari yanapita, pikipiki zinapita pale, nikatamani nigande pale pale, yani bishane. Afu mimi nilikuwa napenda sana ile mada wanayoongea ile. Nilitamani niende pale pale niwaambie, ni kweli mimi nimefanana na ule mtu. Nilikuwa natamani sana, nikasema ngoja nisifanye hivyo. Lakini kuna mdada akaniambia unabidi utumie hiyo njia, ufanane useme kwamba mdogo wake Billnass Nenga kwa sababu umefanana naye sana. Mimi nikamwambia subiri, subiri nijifikirie, subiri nijifikirie, subiri paka tunakuwa tunagombana, utafikiria paka lini sijui. Upo unakuwa sijui wakati ndio huu, mimi nipe sijui mwezi mmoja tu iko kitu sijui mtaki nini. Nikasema subiri subiri paka leo hii.
Ya, wapo kikweli leo nimefurahi sana kupata exclusive interview na wewe, na katika kumalizia kuna mambo baadhi ambayo napenda kuyafahamu kutoka kwako. Cha kwanza ambacho nataka nikijue katika mitandao yako ya kijamii unapatikanaje?
Mimi katika mitandao ya kijamii natumia Tete Melody lile lile, Tete Melody Facebook, Tete Melody YouTube, Tete Melody Facebook, Instagram huko, TikTok Tete Melody ile ile. Basi.
Na kwa kumalizia nataka ushauri, kama una ushauri, unaomba sapoti, muda huu ni wewe wa kuongea na Watanzania. Kwa hiyo jiachie mbele ya kamera za Didas kuambia Watanzania chochote ambacho unataka kuwaambia.
Tanzania ningependa kuambia kwamba nahitaji support kubwa sana kwa sababu mimi I'm coming, ndo naanza kwenye muziki. Naomba support kubwa sana. Kipaji ninacho, naimba. Naimba kabisa. Mwenyezi Mungu kanibariki. Kanipa sauti nzuri, naimba vizuri, uandishi mzuri upo. Kwa hiyo nahitaji support kubwa sana, wanisupport wana Tanzania, kazi zangu wazipokee vizuri na wazisambaze, na kuzisambaza wazisambaze. Ni hivyo. Kwa hiyo bila hao mimi siwezi nikafika popote pale. Natumaini.
Mtazamaji wa kamera za Didas TV, na huyu ni Tete Melody akiwa upande wangu, mimi nafahamika kama cruzmastory. Na jambo ni moja tu, hii ni taarifa ambayo tumekufikishia wewe Mtanzania. Historia fupi tumeisikia kijana, tumesikia mambo mengi sana ambayo ameyapitia na vile vile katika ufanano wake na Billnass hadi kufikia hatua ya kuchora tattoo yake. Mimi nafahamika kama cruzmastory. Hii channel ni Didas TV. Chini katika upande wa comment usisahau kutuandikia chochote kitu, ila kama una uwezo wa kumpata Billnass basi tumuone katika tagi zako. Katika upande wa YouTube sisi tunatumia kama Didas TV, na katika mitandao yote ya kijamii basi ni Didas TV. Mimi nafahamika kama cruzmastory pale Instagram, basi andika cruzmastory.